Poromoko wa maadili, nani alaumiwe? Tumesema wakulaumiwa ni wazazi, wakulaumiwa ni viongozi na wasimamizi mbalimbali, lakini hasa kuanzia wazazi. Na zipo sababu kadhaa ambazo zimezitaja, lakini pia katika sababu zingine zinazochangia haya baada ya kuwapa uhuru watoto wetu, masomo ya ziada, kutaka watoto wetu wajue mengi, tunawaruhusu wasome masomo ya ziada. Tunarudi kule kule, akasome wapi? Asome na nani? Wakati gani? Manake sasa hivi watoto wakiwa darasa la 4, wakiwa darasa la 7, wakiwa form 2, wakiwa form 4, wakiwa form 5, form 6, hawa watoto huwapati majumbani. Muda wote wanahangaika, ima kwa kulazimishwa, ima kwa kujilazimisha wao wenyewe wasome wafaulu. Mtoto ambaye yuko darasa la 7 ndani ya mwaka mzima yuko bize na walimu, yuko bize na masomo, hayuko kabisa na wazazi. Kwa hiyo wakati mwingine tunawapa uhuru wa kwenda kwenye matishe, masomo ya ziada, anasoma wapi? Naisema haya kwa sababu naishi maeneo ambayo yako karibu na mashule, na hata walimu ukiwaambia hawakuelewi shida yao, watoto wafaulu. Haya mengine shauri yao. Kwa hiyo watoto wanaharibika, wanajifundisha mengi mabaya. Alafu sasa baadhi ya vyuo wamewekea internet ambazo zinatumia wifi, wapo mpaka saa 8 mpaka alfajiri, usiku mzima hawalali, kwa madai wanasoma, lakini hawasomi. Usafiri ambao tunaotumia daladala, atoke nyumbani saa 12 hadi akafika shuleni saa 1, saa moja na nimeona kwa macho yangu ikiwa barabarani, binti haisi ya kwanza nimempigia honi hakuipanda, ya pili, ya tatu, mpaka nikajiuliza mwenyewe anataka nini? Maanake anaenda shule huyo. Lakini haisi ya kwanza ameikataa, ya pili ameikataa, ya tatu ameikataa. Ilikuja ya nne, ilitoka ninapotoka mimi na yeye yuko mbele yangu, ilienda mpaka pale alipo, ikakunja, akaingia yeye tu, ikaondoka. Kwa hiyo baadhi ya daladala, madereva wale wakatisha tiketi wanachangia kutuharibia familia zetu. Nini cha kufanya? Kila mmoja arudi katika jukumu lake la kuisimamia familia yake. Kila kiongozi ahakikishe anasimamia ipasavyo raia wake. Vinginevyo tutaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeshindwa kutekeleza jukumu la uchungaji. Nini baada ya hapo? Kila mmoja ataenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyochunga, ambavyo hakuchunga, na hatima yake itajulikana siku hiyo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ambao wanazisimamia kwa ubora na itakiwavyo familia zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki tuweze kuifuata, tuonyeshe batili tuweze kuepukana nayo. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Ibadallah, bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri wa aqimus salat.
Allahu Akbar, Allahu.